Kutoka angatua ya Jomo Kenyatta kimataifa, tujiunga na mwanahabari wetu Leila Mohamed ambaye yuko hapa kutujuza kwa sasa mambo yako namna gani. Leila, kulikuwa na fununu kwamba hatua kali zitachukuliwa kwa wale marubani ambao wamegoma hadi leo. Huo ndo msimamo ama mambo ni tofauti?
Lofty, wacha nikusomee taarifa ambayo imechapishwa na kampuni ya Kenya Airways dakika chache zilizopita, na hii ni taarifa kuwaomba wale ambao wako na ujuzi wa kuendesha ndege za aina yoyote ambazo zinasafirishwa na Kenya Airways kwamba waweze kutuma jumbe za kutaka kazi, na wanahitajika kufanya hivyo kabla ya Ijumaa tarehe 18 Novemba mwaka huu. Hii ni ishara kwamba KQ kwa sasa imekazia kamba upande wake. Marubani nao wanasema kwamba pia wao wanavutia kwao, na hapa unapojua kwamba fahali wawili wanapozidi kuzozana ni nyasi ambazo zinaathirika. Na upande huu baadhi ya wale ambao ni wateja wa Kenya Airways ambao wanaelekea maeneo kama vile Entebbe Uganda, Dar es Salaam Tanzania, Ethiopia kule Addis Ababa, mapema hii leo mwendo wa saa 4 asubuhi tulivyowasili katika uwanja huu wa ndege, tuliweza kutazama angalau ndege moja ya Kenya Airways ikiweza kutua hapa. Wengi wakitueleza kwamba ndege hiyo ilikuwa inaondokea eneo la Addis Ababa. Hilo wanasema kwamba ni idadi ndogo zaidi ya wale ambao wanahitajika kusafiri. Hapo jana afisa mkuu mtendaji Allan Kilavuka alisema kwamba hapo jana ni marubani 33 ambao hawakufika kazini, na ni wengi zaidi ambao tutaweza kujua hii leo kama hawakufika au la. Hapo jana alikuwa anatoa kauli kali sana akisema kwamba barua za kuwasilisha wale ambao hawakufika kazini kuweza kujitetea na kujieleza ni kwa nini wamekosa kufika kazini zitatolewa. Hilo bado halijathibitiwa. Inatarajiwa kwamba Kilavuka mwenyewe ataweza kuzungumza na wanahabari mwendo wa saa 8 hivi. Manake kwa sasa inasemekana kwamba yuko kikaoni katika vikao vingi vya faragha, akihitajika kutatua swala hili la mgomo ambao umeingia siku ya tatu. Kila ndege zinapoendelea kuegeshwa wanapoteza takriban shilingi milioni 300. Hayo ni kionjo tu, manake ifikapo mwendo wa saa 7 nitakuelekeza katika upande ule wa pili, na ndiposa kunako tokota Lofty, manake huko ni wale ambao wanaelekea mataifa ya ughaibuni, sana sana wale ambao wanaelekea maeneo ya Afrika Kusini. Kulikuwa na ile ndege ambayo ilitarajiwa kuelekea Johannesburg, Afrika Kusini. Je, iliweza kusafiri au la? Manake hiyo ilikuwa ni mara ya tatu kuweza kuahirishwa. Wengi walikuwa wamelalama, na baadhi ambao wamerejeshwa katika hoteli kwa siku ya 4 sasa. Wengi wanasema kwamba hili halifai, manake hawawezi pia kutafuta ndege za aina nyingine, manake pasi zao za usafiri na mizigo yao bado iko hapa na imesalia mikononi mwa kampuni hiyo ya Kenya Airways. Kwa hivyo hayo ni machache tu, baadaye saa 7 nitakupatia taarifa kamilifu kuhusu yanayojiri hapa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ikiwa hii ni siku ambayo ni ya tatu. Marubani wenyewe wanasema hawatoweza kuzungumza hadi pale wapate taarifa kamilifu kutoka kwa Kenya Airways na vile vile kutoka kwa rais mwenyewe ambaye wanasema wanamtaka aingilie kati mara moja kabla ya mambo kwenda mrama. Lofty.
Na Leila, pengine hizi fununu na wasiwasi ambao ulikuwepo kwamba huenda baadhi ya marubani wakapigwa kalamu nyekundu bado yapo ama zilikuwa ni fununu tuna hekaya za Abunuwasi?
Kulingana na Allan Kilavuka hapo jana alisema kwamba alikuwa tayari ameshaanza utaratibu wa kuwaadhibu wale ambao hawakufika kazini hapo jana. Ilitarajiwa kwamba zaidi ya 40 waweze kufika katika safari mbalimbali za kuelekea maeneo tofauti hapo jana. 33 hawakufika. Hii leo tutaweza kumuuliza ni wangapi ambao hawakufika kazini, lakini alisema kwamba alijaribu usiku kucha kutazama ile taarifa ambao walikuwa wameweza kuwasilishia usiku wa juzi mwendo wa saa 3 hivi usiku, akisema haya ndiyo matakwa yetu kabla tuelekee turejee kazini. Wao nao wakaweza kuwajibu mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia hapo jana, nao walikuwa wanatarajia kwamba ifikapo mwendo wa saa 4 asubuhi basi wale marubani wataweza kuangalau kurejea nyuma na kusema waingie kazini kabla ya mambo ya kuelekea katika kikao cha kuzungumza yaweze kuendelea, lakini hayo hayakufanyika. Hivi juzi siku ya Jumamosi waliweza kukaa na wanahabari na kusema kwamba hawata amini tena usimamizi wa Kenya Airways, na wao wanataka kwamba mkataba Wao wa makubaliano wa kazi yani CBA uweze kuafikiwa na vile vile marupurupu yao na maswala ya malipo yaweza kushughulikiwa. Waziri wa uchukuzi ambaye ni Kipchumba Murkomen pia alikuwa hapa hiyo siku ya Jumamosi, naye pia alikuwa mkali na kusema kwamba anawahitaji kurejea kazini. Bado haijajulikana kana kwamba serikali ya Kenya imeweza kuingilia kati katika hiyo mikutano ambayo kwa sasa nasikia Alan Kilavuka yumo ndani anaweza kujadiliana kwa kina, na tunatarajia kumuuliza masuala hayo ikiwa kana kwamba wameshaandikia wale ambao hawakufika barua za kuwaachisha kazi au la. Maanake hapo jana japo alikuwa anasema kwamba kumekuwa na hali ya msukosuko, wao bado wako na ile nafasi ya kuwaleta pamoja kwenye meza ya majadiliano ili kupata mwafaka. Kumbuka Kenya Airways sio muhimu tu kwa eneo hili la Afrika Mashariki, manake maeneo mingi ya Afrika Magharibi yanategemea Kenya Airways kwa usafiri wao kutokana na wao kukosa ndege za kitaifa, na ndivyo maeneo mengi yameathirika. Ndege nyingi zinapoendelea kusimama hapa ndipo wengi wanazidi kuathirika, wengi wakisema kwamba wamesikitishwa. Kwa hivyo sio tu fedha ambazo zinazidi kudondoka, bali pia hadhi ya Kenya Airways inaendelea kushuka kutokana na hali ilivyo kwa sasa. Lofty.